Bwana kupitia kwa mtumishi muandaa Bwana kwa juma zima. Ninaomba ya kwamba mfalme ukaweze uwe Jehova likapate makao ndani ya mioyo yetu, likaendelee mfalme kutenda kazi, kufungua vifungo ambavyo Bwana vilikuwa vimefungika ndani yetu, na kuweza Bwana kutupatia uhuru wa kukuabudu wewe, na kuweza Bwana kutenda Bwana mfalme kazi yako kama vile unavyotuagiza. Mtumie mtumishi wa mfalme kwa ajili ya utukufu wa jina lako mfalme, kama chombo mfalme, naenda Bwana kupitishe kila kitu ambacho Bwana umekusudia na kuweza Bwana mfalme wa mbinguni kukifikisha Bwana mbele za watu hawa ambao Bwana wamekusanyika Bwana katika hekalu hili Baba mchana huu. Himidiwe Bwana, usayatenda hayo kuyatimiza mfalme, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi namfurahikia Bwana kwa ajili ya uzima na uhai ambao ametupatia kila mmoja mpaka kufikia katika kanisa lake asubuhi ya siku ya leo, na katika mapenzi yake, katika ufunuo wa baraka zake na wema wa baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja nikawa ninafikiria watu wa Mungu uwanga tunaonekana mara nyingine ni wadhaifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika kazi ambazo tunazozifanya mara nyingine huonekana kana kwamba hatufai. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwambia Yesu ni yule tu, yule tu carpenter tunamzoea, fundi wa mbao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanashindwa kuona dhamana iliyo katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ni kiumbe tu, mtoto wa fundi wa mbao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanashindwa kujua ni ufunuo mkubwa na neema ya ajabu iliyo katika Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile kama mshirika wetu siku ya leo, unaonekananga ni yule tu wa kawaida, yule tu daktari wa macho, pasta wetu, wanamuona tu kuwa mtu wa kawaida, lakini hawaoni ule ufunuo wa Kristo Bwana ulio katika moyo wake na ndani ya ufunuo wa neema iliyo katika ufunuo wa baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wanasema, hata leo asubuhi nimekuta maandiko yakisema walikuwa wakilalamika, wakitamani, wakisema kuwa ya kwamba kila siku wanga tunakula maana. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine wanatamani kukula nyama kama zile ambazo walikuwa wakikula wakati walikuwa kule dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mambo yale wanaona zile shida wanapitia, lakini wanasahau ile ahadi ya mji wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tulivyo Wakristo wa siku hizi. Wakati ambapo tunasombwa na matatizo, wakati ambapo tunasombwa na shida, tunaonekana dhaifu na watu wasiofaa katika kazi zetu. Tunaona kuwa ya kwamba bado hatuna Mungu. Lakini kuna zile ahadi, ufunuo wa neema, ufunuo wa baraka, harusi ya Bwana ambayo tumeahidiwa katika maandiko matakatifu. Na ndio maana leo nikasikia nije tu nikuhimize na niongee kuhusu utakatifu wa Bwana, kwa maana kitu kimoja ninajua mbele za Mungu wa Bwana aliye juu, kuwa ya kwamba tukiweka roho zetu safi na tukijiweka safi mbele za Bwana, tukiwa waokovu tena sana na taa zetu zikiangaza, basi kila hitaji na haja ya mioyo yetu itajibiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtazama Shadrach, Meshach na Abednego waliendelea kula mtama katika nyumba ya mfalme, wakati ambapo mfalme alikuwa amewaahidia kukula nyama, lakini wao wakasema hii ni ya maagano ya mtu miungu, basi hatutakula nyama bali tutakula mtama katika nyumba ya mfalme. Lakini maandiko yanasema kuwa ya kwamba katika kula mtama ule miili yao ilizidi kung'aa na kuonekana juu kila asubuhi na siku ilipokucha. Hauwezi ukakula maana na ni kwa ajili ya Bwana ukakonda. Bwana Yesu asifiwe. Juzi jamaa mwingine akaniambia, sasa wewe unafanya kazi ya mjengo na kila siku unakuja hapa na kitambi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni changu, ni kwa ajili ya Bwana. Amen. Na tutaishi hivyo, kwa maana tutazidi kung'aa hata katika shida na taabu, tutaonekana tunafaa. Hakuna mtu atazuia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumfurahia Bwana, nasikia kukuambia udumu katika wokovu tu. Kuna mtu ni mwalimu, kuna mtu ni daktari, lakini shida za dhambi zimemkondesha, anakaa kama katika meza wa wana wa Bwana. Itabaki kuwa hivyo. Ningetaka siku ya leo tuzungumze kuhusu ahadi za Bwana.
Na leo, siku ya leo tuzungumze kuhusu siku ya Bwana inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kwa moja tufungue pamoja katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, tutaanzia hapo moja. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua tu Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, tutaanzia hapo moja, na hivyo ndivyo nitaendelea nikisoma. Maandiko yanasema, ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazima. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari kuingia pamoja na yeye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko mazuri sana na mfano mzuri sana katika Kristo Bwana, wakati ambapo alipokuwa akitoa mfano huu na akawa anaongea kuhusu zile ahadi za Bwana na ile siku ya Bwana atakapokuja, ili sote tuingie katika harusi, ufunuo mpya, baraka za Bwana na neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea akasema, mfano huu ni mfano wa wanawali wale waliokuwa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na wale wanawali 5 ambao walikuwa ni wenye busara, na kulikuwa na wale wanawali wengine 5 ambao walikuwa si wenye busara. Bwana Yesu asifiwe. Na wote walipokuwa wakiandaa kuhusu harusi hii ya Bwana Yesu Kristo na ujio wa Mwana Kondoo wa Bwana, wote wakatoka na wakajiandaa kumulaki yule bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa katika maandalizi ya kuandaa kumpokea bwana harusi, maandiko inasema akakawia sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuongojea, lakini bwana harusi akakawia sana mpaka usiku ulipofika, wale wanawali wote wakapatwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote wanawali wakalala, lakini wasijue usiku wa manane ulipofika, kukatokea kelele, shangwe na nderemo. Malaika wa Bwana wakawa wanashuka, ufunuo wa Bwana ukawa unashuka, kundi la malaika likawa lina shangwe, na wakaambiwa, basi na sasa imefika saa, ondokeni mwende mkamlaki bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wote walipoamka, wale watano wapumbavu walipoenda kuziwasha taa zao, wasijue kuwa kwamba mafuta katika taa zao zimezima. Bwana Yesu asifiwe. Na walipogundua kuwa mataa yao imezima, wakajaribu kuwaomba wale watano wenye hekima ambao taa zao bado zilikuwa zinang'aa, kwa maana walikuwa na akiba ya mafuta katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Walipowaomba wale watano wenye busara wakawaambia, hapana, sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hata siku hizi Mkristo wa siku hizi tunaishi katika kumwongojea Bwana, na tunakaa kila wakati taa zetu zikiwa zimeng'aa. Kwa maana namwangalia Nabii Yesu Kristo wakati ambapo anasema ni katika taa ambapo wanga tunaangaza katika ulimwengu na katika mienendo yetu na katika tabia zetu, katika midomo yetu, yale ambayo tunayo yawa kama taa katika dunia, tunakuwa na ufunuo wa mwanga mpya.
Bwana Yesu Kristo. Na bwana harusi wakati ambapo atakapokuja, taa zetu ziwe zinang'aa na tuweze kuingia pamoja naye katika boma la harusi ile. Bwana Yesu asifiwe. Basi hao wapumbavu wakawa taa zao zilikuwa bado zimezima. Bwana Yesu asifiwe. Kama venye Wakristo wa siku hizi walivyo. Mtu ni Mkristo kanisani, tuko pamoja tunamuongojea bwana harusi, lakini tusijue kumbe taa yake imezima. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko pamoja tunaimba haleluya sana, lakini tusijue kumbe taa zake zimezima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inamuonya, inamwambia kwa ya kwamba saa ya bwana harusi iko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo atakapokuja itafanyika kama vile wale wanawali wapumbavu, wakati ambapo waliendelea kuomba mataa, hapo ndipo utakuwa unakimbia, unaangalia Pastor Thomas yuko wapi? Kumbe Pastor Thomas ana shughuli ya kumshughulikia bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea unaangalia, kuna yule mchungaji mwingine nilimsikia na huku, unaenda kujaribu uone kama angalau taa yako itaangaa, lakini kumbe usijue yule mchungaji naye yuko katika shughuli za kumkaribisha bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kando kando unaendelea kutembea kama wale wanawali wapumbavu walitoka baada ya kuambiwa mataa hawatapata mafuta, wakaenda kushughulika kuangalia watapata wapi waweze kuangaza tena. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuguzaguza jirani yako asilale, kwa maana nimesikia ufunuo huu wa Bwana. Ukiwa unataka kuandaa katika jambo kwa ajili ya asubuhi ya siku ya leo, kuwa ya kwamba ukae tayari, kuwa ya kwamba ujiandae tena, kwa maana bwana harusi anakuja, anakuja tena. Amen. Atakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Usione kama imekawia, waliona imekawia na wakalala, lakini kando na kulala bado alikuja tu. Amen. Kwa hivyo hata wewe baada ya kuchoka sana, ukichoka sana, ukitaabika sana na ukilala sana, bado atakuja tu. Amen. Wakati ambapo wale wanawali walienda na wakawa wanatafuta shughuli shughuli, tutapata wapi taa zetu ziweze kuangaa tena, ili katika harusi ya Bwana tuweze kupokelewa tena. Maandiko matakatifu yanasema baada ya wao kuzunguka kuzunguka, wakajaribu warudi tena katika lile harusi, waone kama angalau watapata neema, waingie katika harusi hata kama taa zao zimezima. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaingia katika harusi, lakini maandiko yanasema wakati bwana harusi alikuja, alifanya haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Akachagua, uko tayari, uko tayari twende, uko tayari twende, uko tayari twende. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo aliingia na wale walioangaza taa zao katika harusi, na akaufunga na mlango. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko matakatifu yananiambia mzuri, wakati ambapo wale walizunguka zunguka na wakakosa tena kuangaziwa taa zao, walirudi tena ili angalau waone kama watapata neema tu. Amen. Lakini hiyo siku ikifika utakuwa umechelewa. Amen. Neema ni sasa, uangaze taa yako mzuri. Na nafurahia Nabii Isa anasema mzuri kwa ya kwamba watu basi hawaangazi taa zao na kuzifunika katika chini ya vitanda vyao, bali kuweka katika juu ili iangae na kila mataifa yote waone mwangaza ule unang'aa, mwangaza ule unastahili, mwangaza ule ni mwangaza wa Bwana. Na ni hivyo tu. Leo hii ni mchungaji, wacha afanye dhambi kidogo. Amen. Itatangazwa huko kote. Na leo kuna mtu amekesha pale kwa baa, mbona hawajamtangaza? Amen. Kwa maana wanatarajia taa nzuri. Amen. Na kwako pia wanatarajia taa nzuri. Wataniambia tu ule unashiriki na yeye, hakuna maneno pale. Amen. Kwa maana vile ambavyo walikukusudia kuona ukiwa sivyo. Amen. Wewe ni taa katika ulimwengu. Kama nimekosea, Yesu anapiga muhuri na anasema nilisema pia. Amen. Na itakuwa hivyo tu, na itakuwa hivyo katika Bwana. Siku hiyo wale wapumbavu wakakuja wakajaribu kubisha katika nyumba ya Bwana, hodi hodi. Amen. Wakati ambapo Bwana alipotoka akawachungulia, akaona ni giza tupu tu. Amen. Wakajaribu wakamwambia, tafadhali turuhusu tuingie na nyinyi katika harusi ya Bwana. Amen. Lakini maandiko yanatuambia, lakini Yesu Bwana akawaambia, amini amini nawaambia, katika giza hii Siwatambui wala siwajui kamwe. Amen. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi Mkristo, ni jukumu langu wewe Mkristo. Usinitazame vile jinsi nilivyo, lakini katika roho yako wewe uko aje na Bwana. Amen. Kwa maana itafikia wakati Bwana wangu atakwambia, amini amini sikujui. Tulikesha na wewe kanisani, tukalala na wewe kanisani, nisijue taa yako imezima. Wakati bwana harusi anakuja ndio napata ufunuo mpya, kujua jirani yangu kumbe taa imezima. Amen. Wakati ambapo unaniomba nikusaidie, mimi niko harakatini ya kumlaki bwana harusi.
Amen.
Na kutabaki hivyo tu. Amen. Ni mfano mzuri ambapo maandiko matakatifu yanatufananisha na Bwana aliyetaka kusafiri. Katika maandiko na Biblia ya Bwana, maandiko yanatuambia, maandiko haya yanafananishwa na Bwana aliyetaka kusafiri. Na wakati ambapo alipotaka kusafiri, akataka kugawanya talanta zake katika watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita mtumwa wake wa kwanza, akampa talanta 5. Bwana Yesu asifiwe. Akamuita na mtumwa wake wa pili, akampa talanta 2. Bwana Yesu asifiwe. Na akamuita mtumwa wake wa mwisho na akampa na talanta 1. Bwana Yesu asifiwe. Kisha yule bwana akarudi akasafiri akaenda mbali. Na wakati ambapo aliposafiri akaenda mbali, maandiko matakatifu yanatuambia mzuri, yule aliyepewa talanta 5 akaenda akazifanyisha biashara. Na alipofanyisha zile talanta 5 biashara, akaziongeza zikawa tena talanta zingine 5 zikawa 10. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye aliyepewa talanta 2 akaenda na yeye akazifanyisha biashara, akaziongeza zile talanta, na alipoziongeza zile talanta akaziongeza zikawa tena 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo zikawa talanta 4. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mwingine wapumbavu hawakosekanangi. Amen. Amen. Walimkataa Noa, wakamkataa Yesu Kristo, wakamkataa nani mwingine? Stefano. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfunga gerezani Yohana Mbatizaji, wakamkata hata na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapumbavu, kwa maana hawaijui siku ya Bwana. Ni katika yule tu aliye katika ndani ya Kristo Bwana anaonanga ufunuo mpya, ufunuo wa Yesu Kristo, maandalizi ya Bwana. Kila siku anajua mimi duniani si kwangu. Amen. Naishi tu kwa neema, naishi tu kwa baraka za Bwana, nakula tu na kunywa katika meza ya Bwana, lakini kwangu ni mbinguni. Amen. Usibabaishwe na mambo ya dunia, tamaa za dunia zisikuhangaishe. Wewe miaka kidogo tunakugonga pale chini. Amen. Kisha unaenda. Nilishangaa juzi nikawa nasikiza mwimbaji mwingine anaimba, sijui inaimba ile wimbo, sijui anasema tufanye haraka, sijui miaka ni michache, ni ya kidisco, lakini mpaka nikawa nauliza sasa huyu na yeye anajua kile anasema. Anasema siku ni chache duniani, kwa nini asijiangalie ile ya mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni katika tu kuchanganyikiwa, lakini maandiko yanatuambia wakati ambapo wale walizalisha zile talanta zao, yule aliyepewa talanta moja akaichukua ile talanta na akaifukia katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo bwana wake alipokuja, akarudi na akawaita wote watumwa wake, akawauliza, je, nilikupa talanta 5? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo alipowauliza yule aliyepewa talanta 5 akasema kwa ya kwamba Bwana, ulinipa talanta 5, angalia nimezifanyisha nazo hizi talanta 5 biashara, basi talanta 5 zimezaa zikawa talanta zingine 10. Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana wake akafurahi sana na akasema, heri wewe ulikuwa mwaminifu katika machache. Maandiko matakatifu yanasema ulikuwa mwaminifu katika machache, nami nitakuweka uaminifu katika mengi. Basi wewe moja na wewe pia ingia katika furaha ya Bwana. Amen. Sawa sawa, Kristo wetu wa siku hizi, mtu alipewa talanta ya uimbaji, akaja hapa akaimba sana wa Bwana, alipewa talanta ya uimbaji, akazalisha, akaleta mshirika katika huduma ya uimbaji, akaenda akahubiria na wengine, akaleta na mwingine. Ile talanta yake ya uimbaji ikazaa talanta na talanta katika kanisa, mpaka kanisa la Bwana likajaa. Maandiko matakatifu yananiambia wakati ambapo Bwana wake atakapokuja ataongeza na akamwambia, wewe uliyekuwa mwaminifu katika talanta ya uimbaji tu, asishughulika na uingie katika furaha ya Bwana. Amen. Amen. Na inakuwa hivyo tu, utaingia katika hiyo furaha, kwa maana ulikuwa mwaminifu katika talanta, ulilinda wokovu wako, Yako ukala matunda usiku mchana mpaka ukawa tena wewe ni mzima katika Bwana. Amen. Basi zikawa talanta zingine, sasa hivi na wangu na kupatia talanta zingine nne. Bwana Yesu asifiwe. Naye maandiko matakatifu yanatuambia, ni wewe uliye katika machache, basi nalifurahishwa na roho yako, basi kusanya kile kilicho chako na ingia katika furaha ya Bwana.
Amen.
Hey, Wakristo wazuri wa Bwana, iko siku tu. Amen.
Amen.
Hatubabaishi na dunia. Kesho ukisikia nimeenda usilie. Amen. Tayarisha yako. Amen.
Amen.
Kwa maana sote tunaenda tu. Mwingine juzi anasema ataishi dunia hii milele. Amen. Hakuna atakayeishi. Tumeandaliwa makao katika Bwana na sote tutalipwa kulingana na kazi. Amen. Maandiko yanatuambia, amini nawaambia, maneno yale Bwana amenitia katika mdomo wangu hayatapita hata moja, kwa maana itakuwa ni heri mbingu na dunia kupita kuliko neno hata moja la maandiko ya Bwana kupita katika uzima wa Bwana. Amen. Ni mfalme wa wafalme, ni simba wa Yuda na ni Bwana asiyeshindwa. Amen.
Amen.
Wanawakata manabii vichwa, wanawakataa, wanawaambia ondokeni, hamfai, wasijue kile kilicho wa Bwana.
Amen.
Amen. Usijalishwe na kukataliwa. Juzi nikawa namwambia mshirika mwingine, hata ukikuja kanisani ukisalimia huyu akukatalie, usalimie mwingine akukatalie. Amen.
Amen.
Usibabaishwe na hiyo. Furahi wakati maandiko yanasema, furahi wakati hayo yanakutokea.
Yes.
Hiyo ni maandiko matakatifu. Kwa maana na kuahidi ahadi yako ni kubwa mbinguni.
Amen.
Wewe sasa ati ni mshirika amekosa kukusalimia, unakosa kuja. Mara ile kesho mmekosana, unakosa kuja. Amen.
Amen.
Unakataa maandalizi mazuri ya Bwana. Tulia tu, omba tu, nyenyekea tu. Amen.
Amen.
Na wewe utabarikiwa na Bwana. Maandiko matakatifu yanasema yule mmoja naye akakuja. Amen.
Amen.
Alipokuja na ile talanta yake moja, akaambiwa wewe na wewe nilikupa talanta moja, basi umeifanyisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia Bwana, unajua mimi nilikujua mzuri, kwa maana wewe ni mchoyo sana Bwana. Amen. Kwa maana wewe wanga unavuna usipopanda na unakusanya usipotawanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ile talanta yako moja ulinipatia, ngoja niifukue nikupatie. Ndio hii Bwana talanta yako. Fanyia kazi yoyote. Kwa maana najua unataka kupata mavuno kutoka kwangu na unataka kukusanya wakati ambapo hujatawanya. Amen. Bwana akakasirika sana, akasema mtumwa huyu nilimpa talanta moja, basi ingekuwa ni afadhali ungechukua ile talanta ukaipeleka katika watoao riba, wangeleta hata angalau faida. Amen.
Amen.
Afadhali ile kipawa cha uimbaji ulikuwa umepewa, ungekuja ukampa ndugu yangu Moses, ukamwambia sistahili Moses, lakini wewe unastahili pale, nenda tu, hata kama hujapewa talanta lakini hujaokoka, nenda ukajaribu, na pengine angetoa kitu. Amen. Hiyo ndiyo maana yake kwamba ulikaa na talanta ya uimbaji katika kiti. Mama, asubuhi nimesikia ukisema una talanta ya kufagia kanisani. Kuna mwingine ana talanta ya kutulia tu hapo. Amen. Wakati ameangalia mchungaji bwana anasikia neema na ufunuo wa Bwana. Amen. Kuna mwingine ana neema ya utulivu tu na kaushauri kidogo kidogo tu. Amen. Kama mama yetu mwenye ana talanta ya kufagia kanisa, watu wanasema hata ile nayo ni talanta. Amen. Ni talanta katika Bwana.
Amen.
Na italipwa. Hakuna isiyokuwa talanta. Kazi yoyote ya Bwana ina malipo katika ufunuo wa Bwana.
Amen.
Na kazi ndogo ndogo tu fanya. Usiogope unadharauliwa aje, fanya. Usiogope uko peke yako, fanya. Amen.
Amen.
Hata leo nikija nishike microphone na nyote mkose kuja kanisa, nihubiri angalau mtu wa njia asikie, bado ni kazi ya Bwana.
Amen.
Hiyo ni hukumu yako, si yangu. Amen. Leo ukitenda dhambi sana na utende dhambi sana, hiyo ni hukumu yako, si yangu. Yangu ni kukwambia ukweli kisha naondoka. Amen. Ukinifuata nakwambia twende, fuata hii. Amen.
Amen.
Na sote tutabarikiwa na Bwana. Basi bwana wake akakasirika sana, akamwambia basi afadhali ungetoka utangatange, utafuta wale watoao riba, uwalete katika talanta.
Kuizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu yananiambia, akawaambia wale watumwa wake kwamba basi nawahakikishieni, mpokonyeni huyu mwenye talanta moja na mpe yule mwenye talanta 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko matakatifu yanaendelea kusema kwa kwamba kwa maana kila aliye na kichache atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Amen. Na yule aliye na talanta nyingi ametoa mavuno mengi katika Bwana ataongezewa. Amen. Maandiko matakatifu yananiambia yule aliyekuwa na talanta moja akanyang'anywa na akapewa yule aliyekuwa na talanta 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana bado hakuridhika, akaendelea kukasirishwa na huyu mtumishi wake. Akarudi akawaambia wale watumwa wake, tena huyu mtumwa ambaye hakuzalisha talanta yangu, basi mumrushe katika nje, na mkimrusha nje kule kutakuwa na giza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kule ndiko kutakuwa na kulia hata na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi letu tuishi katika Bwana. Ni ombi letu tuangalie utakatifu wa Bwana. Ni ombi letu tuangalie ufunuo wa Bwana. Kwa maana maandiko yanatangaza kila wakati itakuwa ni kama harusi. Na unajua mzuri wakati wa harusi uwanga kunakuwa na wale mabest couples ambao wanga wanakupanguza machozi, wanakupanguza na jasho, shida uliopitia katika siku nyingi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia, watakuwa ni malaika wa Bwana, watakuwa wakikupanguza machozi, watakuwa wakikupanguza na jasho, wakikwambia njoo, njoo katika furaha ya Bwana, ni harusi ya Bwana. Naendelea kupata ufunuo, itakuwa ni harusi kubwa ambayo itaandaliwa hema nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la malaika wa Bwana, vinanda na tarumbeta zitalia, uandalizi mzuri wa Bwana utaandaliwa, mambo na makao na ufalme mkubwa utaandaliwa. Harusi ile itakuwa ni harusi isiyofananishwa, na ufalme ule utakuwa katika crusade, katika makanisa, wakikwambia jiandae ile ya mezani, kawaida yako ukilikata wanga unalitupa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu uishi katika Kristo Bwana. Ni ombi langu uishi katika Kristo Bwana. Tawi lako lizidi kuzaa, uendelee kuwaleta na wengi, uendelee kuhubiri ufalme wa Bwana, uendelee kuishi katika baraka za Bwana. Haina hasara yoyote. Mimi nimeishi toka nikiwa mtoto. Daudi anasema, hakika amini nawaambia, nalikuwa mdogo, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye wa Bwana ameacha. Nami nashuhudia, kando na milima na mabonde, kando na magonjwa na kutaabika, kando na kudharauliwa na kuheshimiwa, sijaona mwenye haki wa Bwana ameachwa, wala akiomba mikatekate barabarani.
Amen.
Maandiko yanasema. Amen. Kwa hivyo dumu katika Bwana, ishi katika Kristo Bwana, linda wokovu wako katika Bwana, tengeneza usafi wako sana, karibisha Bwana katika moyo wako, naye atakuwa nguzo katika maisha yako na atakuandalia makao makubwa. Na katika Kristo Bwana basi utapata na utapokelewa. Mmoja wao wa kuingia katika harusi ya Kristo Bwana, na ufunuo mpya ujapofunuka, basi naomba Bwana naye akufunulie, aendelee kuwa pamoja na wewe. Neema mpya iwe juu yako, nguvu mpya iwe juu yako, ukanyange inzi na nge, ukanyange wote walao maishani mwako, na utoboe katika safari ya Bwana. Siku ya Bwana uipokee taji. Yeah. Nafurahi katika Bwana na ningependa tu niende kwa haraka, kwa maana naona shuhuda zimekuwa nyingi mpaka wakati nilipokuwa nikikaa nikawa naomba Roho Mtakatifu aendelee kunizidishia neema ya kufupisha na nipeleke neno kwa haraka, ili tuendelee kupata nafasi ya kuombea nafsi zetu, ya kuombea maisha yetu, kuombea watoto wetu. Mama mmoja akawa analia sana na anasema, watoto wangu wote wamekuwa wote ni malaya, wamekuwa wote ni wanywaji pombe, wamekuwa wote ni watu wasiojielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyo ana uchungu kwa ajili ya watoto wake, kwa maana katika utumbo wake amekuwa akizaa malaya, amekuwa akizaa watu wasiojua kumheshimu Bwana. Basi ni ombi langu siku ya leo, jukumu ya kushika kutengeneza anga katika familia yako, kumshikilia bwanako asiwe ni yule mlevi, lakini awe ni yule wa kumheshimu Bwana, kutangaza utukufu wa Bwana, kumleta bwanako na familia yako kanisani, ili wakati ufunuo wa neema ujapofunuka uingie pamoja na wao wote katika ufunuo wa Bwana, na katika Kristo Bwana tupate pumziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ningependa tu tukiwa katika harakati hii tuweze kusimama.
Na tuweze kwenda katika mbele ya maombi. Tuombee maisha yetu, tuombee wokovu wetu. Yesu Kristo anawachukua wafuasi wake na anawapeleka kule mlimani, kule mlimani juu sana. Anawaambia basi ombeni, basi ombeni tena, basi ombeni tena. Bwana Yesu asifiwe. Namtazama Yesu Kristo mpaka anarudi. Anawatazama, anakuta wamelala. Anawaambia jamani, amkeni muombe. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni kwa ajili ya wokovu wetu. Hakuna hasara ya kuomba, lakini kuna baraka kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa tuchukue jukumu hilo tukikaribisha waimbaji mbele, na pia zaidi nikimkaribisha mchungaji wetu wa kanisa hili, Mchungaji Thomas, aweze kukaribia wakati ambapo tunapoenda katika kuimba kuabudu. Kisha yote ambaye atakayekuwa anahitaji mbele za Bwana ataweza kusongea mbele ili tuweze kuomba ni kwa ajili yake, na tuweze kuomba ili vifungo ambazo wanadamu hufungwa viweze kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo ningeomba tu wakati ambapo pastor anarudi kutokea hapa, na vile ambavyo waombezi wanapoendelea kujiandaa ni kwa ajili ya kuitana katika ufalme wa Bwana. Basi wale walio na mahitaji ni kwa ajili ya kutendewa na Bwana waweze kusongea na waweze kuombewa. Ningechukua nafasi hii pia kuwakaribisha waimbaji zaidi na zaidi ili tuweze kuendelea katika ibada yetu ya siku ya leo, naye Bwana wa mbinguni atazidi kutubariki.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. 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 Amani kama shwari, amani nionapo shida, kwa mambo yote umenituliza, ni salama rohoni mwangu. Imba salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala si kana yake, amekufa kwa roho yangu. Salama, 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 Watu wako. Roho wa Bwana shuka Bwana katikati yetu. Roho wa Bwana shuka utukomboe. Roho wa Bwana shuka utuamshe tena. Jehova, kutoka Bwana kwa usiku Bwana, Baba, taa zetu zilikuwa zimezima. Bwana, utakatifu ulikuwa hauko Bwana katikati yetu, lakini Mungu wa mbinguni umesema Bwana unahitaji maana kanisa leo Bwana, siku yako Bwana imewadia, siku yako Bwana imekaribia. Yesu, tumepaswa Bwana kujiweka tayari, tumepaswa Bwana kuwa tayari, ewe Mungu. Ili Bwana nituliitie Bwana jina lako. Baba, angalia Bwana mioyoni mwetu, angalia Bwana maishani mwetu. Yesu, ninakuomba ukashuke kwa Jehova, itengenezaye Bwana mioyo, itengeneze mioyo yetu. Bwana, sike kwa Jehova. Baba uliyetutoa Bwana katika giza, Si Bwana mchana wa leo.
Unaenda kututendea wewe, utasimama wewe, utaonekana, utatutendea yote
Yesu Kristo, ninakulelea. Jehova Jireh, ninakulelea. Ninaomba Bwana neema yako ishuke tena. Mara hii ewe Bwana wako
Katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana uiwakishe taa ndani ya mioyo yetu Bwana, ndani ya maisha yetu Jehova, shukisha Bwana taa yako ya Mungu. Wakisha Wakisha, wakisha Wakisha Yesu Kristo, wakisha nuru yako Bwana ishuke tena. Kwa mara hii nuru yako ishuke tena. Kwa mara hii nuru yako ishuke tena. Kwa mara hii nuru yako ishuke tena. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana iangaze tena. Nuru yako Jehova iangaze tena.
Mahali hapa ikasambaratisha kila mipango ya Jehova, kila nguvu za giza mahali hapa tunazing'oa na kuziharibu kwa jina lako. Shuka Jehova Mungu, shuka Mfalme Jehova, tamalaki mahali hapa, hata
Ikiwa ni vifungo za giza, ikiwa ni nira za ibilisi, ikiwa ni vita za shetani zilizozuia maisha yake, nikivunja na kuharibu, ni katika jina la Yesu Kristo.
Uko hapo wasema nahitaji maombi, nasikia moyoni mwako na kitu tu ungependa kukisongesha mbele za Bwana.
Uinuliwe na upewe sifa, Mungu, maana unaweza. Tenda Mungu, unatenda. Pokea sifa na
Songa hapa mbele.
wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mungu anaona moyoni mwako tayari. Roho Mtakatifu amepita kuchunguza mioyo, hali zako, ameona mambo yanayoendelea, ameona mahali pale unapohitaji msaada. Karibia tu mbele za Bwana. Chukua hatua, usonge mbele. Chukua hatua, usonge mbele. Chukua hatua, usonge mbele. Holy Spirit of God. Roho wa Mungu yuko hapa, aichunguzaye hiyo mioyo, ayachunguzaye maisha ya watu, yuko hapa. Ishinde hiyo sauti inayokuzuilia. Haja iko ndani ya moyo wako. Umetembea na hiyo hali, umetamani kuishi kwa matarajio makubwa ya kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini kuna mambo yamekuzuilia, yamekuwa yakikuandama, yamekuwa yakijirudia rudia. Yanapotokea unaona kwamba mimi sina nafasi katika ufalme wa Mungu. Kimbilia Mungu leo, kimbilia Mungu, kimbia katika madhabahu ya Mungu.
Unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza,
Aliye